Tulia. Tulia. Huu utaratibu uliofanya mimi hapana, hapana, hapana.
Chado, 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 tulia basi.
Hatupo kwa ajili ya kugombana. Tupo kwa ajili ya kuwekana sawa. Huu utaratibu bwana mkubwa, naomba haupo kabisa kwenye shule yangu.
Tulia, tulia. Nisikilize mimi mwalimu wako. Tulia.
Maliza ile tatizo liliopo hapa.
Sasa namaliza tatizo gani?
Changamka.
Wewe fanya kama ilivyo tulivyoahidiana.
Sasa hivi
Hebu niacheni mwalimu.
Hatupo, hapana, hapana, mwalimu, hapana, mwalimu, hapana.
Tulia, tulia, tulia,
mwalimu
Huu sio utaratibu, sio
tulia basi, tulia.
utaumizwa, tulia.
utaratibu. Hapana, hatupo kwa ajili ya hilo, hatupo kwa ajili ya hilo.
Tulia, tulia basi Chado. Mwanafunzi wangu, tulia, anakutoa, tulia.
Mwalimu
Tulia.
Unataka kuumiza utoi.
Hapana.
Niacheni.
atakupiga.
Mimi nataka nimuoneshe huyo.
Hatujafunzwa hivyo. Hatujafunzwa hivyo. Hapana. Huu utaratibu umeuona wapi utaratibu wa kufanya hivi?
Ushakuona shule gani inafanya mambo kama hayo?
Mimi mko.
Wewe mkorofi.
Tulia Chado, Chado, tulia basi.
Hapana.
Chado, tulia Chado.
Hatupo kwa ajili ya ugomvi, hatupo kwa ajili ya ugomvi.
Chado.
Hapana mwalimu. Madam, hebu ongea nayo.
Daktari wa suspension.
Naomba unisikilize mimi Chado. Chado. Hapana, usilie wewe mtoto wa kiume. Mwalimu, uliona wapi mwanafunzi akikosea analogwa?
Naam.
Shule gani?
Hai, hai. Mbona shule nyingi? Labda nikwambie kitu kimoja, huyo mwanafunzi ni mshenzi.
Hapana, sio utaratibu.
Mapana marefu.
Tulia, tulia basi, tulia.
Tulia, hebu tumalize hapa.
Hapana Chado, Chado hapana.
Hapana, huu sio utaratibu kaka, sio utaratibu.
Naomba nisikilize. Nisikilize, nisikilize.
Hatupo kwa ajili ya hilo.
Chuoni ulipokuwa umeenda ulikuwa umefundishwa vitu kama hivi? Si ulifundishwa kwamba mtoto hachapwe, aadhibiwe? Ni
Hilo jambo liko wazi.
Ungempa hata adhabu ya kwenda nyumbani kwao, suspension
fimbo mbili.
Ah.
Ungempa suspension akakae kwao hata mwezi mmoja.
ungempa.
Jambo lilofanya sio vizuri.
Unajua walimu kama ni kazi ndugu yangu, mbona tuzalilisha?
Unaona sifa? Anaona sifa mwalimu.
Sio sifa.
Mwalimu unaona sifa.
Nini? Sifa.
Tumekutoa ofisini kule watu wengine wasijue.
Wasijue tumekuleta sasa mambo unayoyafanya kama hivi unataka kupigana walimu wakija wakijua.
Sawa, sawa. Sawa. Huyo kwa nini mimi ananitishia amani, ananipiga njiani? Kwa nini ananikong'ota kama mtoto mdogo mimi?
Lakini wewe ndio umemkosea yule. Na inapaswa muombe radhi.
Hiyo sio adhabu ya kumpa.
We ni muombe radhi.
Basi okay fine. Tunachotaka okay fine.
Labda mimi sio. Okay fine.
Tunachotaka ili mambo yaishe.
Solution tunataka.
Tunaomba umtoe ulichomweka Chado.
Aweze kuwa huru kijana watu.
Sasa hivi una kazi wewe.
Huyu dawa yake akatwe posho huyo.
Sasa sawa sawa.
Akate posho wapi? Wazazi wake.
Mwalimu mkuu, masala ya posho wapi basi msinikate posho jamani.
Ndio mtoto wa watu kigumizi tumalize.
Mwalimu. Ah, sawa basi.
Mtoto wa watu.
Nitoe kigugumizi.
Mbona unateseka kijana?
Sasa sawa, wakati nakuwekea kigugumizi sawa.
Mtoto wa watu.
Wakati nakuwekea kigugumizi chako, nilikuwepo na nyie wazee jamani, walimu nilikuwepo na nyie. Naomba mniache peke yangu na yeye Chado.
Wewe hutomtoa wewe.
Katika hapana, hapana walimu, umemdhalilisha mbele ya hadhara ya
Mtoe sasa hivi.
Ya watu.
watu.
Mwalimu wa nidhamu, kwa nini unakosa nidhamu katika hili?
Nisikilizeni basi na mimi basi. Nasemaje? Naombeni mniachie Chado peke yangu. Mimi mwenyewe
Yaani unapomuona kwanza
Atakupiga huyo, atakuumiza.
Ah, yeye anipiga.
anamuona kabisa Chado kakasirika. Umenielewa? Yaani hapo anaposema anaomba achiwe na Chado. Chado umemwona hapo kachachamaa kama mbogo.
Kachaluka.
Yaani kama ile miba yale nini nungu nungu. Ukiachwa baba umeisha.
Nisikilizeni.
Kwa usalama wako mfanye tukiwa tunaona.
Nisikilizeni. Simfanyi chochote, simfanyi.
2 years.
Na naachana naye.
Mwalimu huyu ana ngenga, wanasema watu. Wewe mwalimu.
Sasa anatoa dawa.
Niachieni, niacheni naye.
Mwalimu.
Niacheni naye bwana. Bwana kwani kitu gani jamani?
Mwalimu.
Mimi siku zote nimeona na wamudu watoto wadogo wadogo hao. Wakina Brigita akina nani mbona na
Tukuache.
Na naachana naye.
Haya twendeni.
wamudu siku zote.
Sisi tunakuacha bwana.
Nendeni.
Mtoto wa watu.
Hata mtoto wa nyani mimi naishi naye.
Haya.
Una uweza zako mdomo una ngenga.
Ndio nakuponza mdomo.
Mkaidi, mkaidi. Ah, mtumbu wa kibwengo hapo.
Kwani mnamsukuma?
Baba.
Mimi nakuacha hapa.
Mtoto bendera ya kuzimu hiyo tunakuachia.
Kwani lazima sasa?
Ndio mtoe, ngoja akupige. Mtoe mtoto wa watu.
Anasukumaje sasa vipi? Ngenga, ngenga, ngenga. Mnajifanya fanya mnajishaua. Ala, kwendeni huko mnajishaua shaua mnajikuta nyinyi ndio muonekano wa bora.
Teacher.
Eh? Chado huyo. Kumbe Chado upo baba. Chajisahau utu uzima dawa. Utu uzima huu bwana. Sasa sikiliza vizuri. Nikutoe kigugumizi chako unatakiwa twende. So you have to go. Twenzetu. Kana nitisha tisha wafikiri mimi nakaogopa. Katoto kanye kadogo. Mwangalie miguu yake kama mibanio. Mitego kama mibanio gari. Mwangalie. Afu anataka kisigino maskini ya Mungu. Mwangalie mashavu yake kama mibapanya. Ala. Kana nitisha tisha wewe ndio bangusa, wewe bangusa mshenzi.
Tunaenda hadi wapi bwana wewe?
Hapa hapa panatosha. Hapa hapa. Sasa sikiliza bwana, nikwambie kitu kimoja. Wewe unachotakiwa cha kwanza kabisa uheshimu mwalimu wa nidhamu. Umeelewa vizuri?
Teacher. Nitoe kigugumizi.
Ah, unataka kutoa kigugumizi Chado?
Nitoe kigugumizi huko.
Zungumza.
Asa mimi nizungumze nini?
Umeona? Kimetoka kigugumizi. Zungumza.
Nini? Nizungumze nini?
Sasa hapo ndo nagundua kwamba mwalimu ni mwalimu. Skills, akili tu mtu wangu. You know talking about what I'm saying.
Nini?
Ah, zungumza.
Nizungumze nini?
Sasa mimi nataka nikuoneshe kitu kimoja.
Teacher!
Tulia basi Chado. Tulia Chado.
Teacher!
Tulia.
Ah!
Hey. Ah! We, tulia hivyo hivyo. Mimi nilikwambia tulia Chado. Na hapa ukumbuke kwamba tulia basi. Na hapa ukumbuke kwamba kigugumizi hakipo.
Nitoe kigugumizi.
Subiri.
Nitoe kigugumizi.
Chado.
Oh!
Chado.
Teacher, teacher. Teacher, unazingua ujue.
Nakwambia subiri kwanza, subiri.
Nitoe kigugumizi.
Ai!
Teacher, nitoe. Teacher. Teacher.
Tulia. We. Shenzi wewe. Wewe. Sasa next time don't kujirudia this situation, kwa sababu na kutoa kigugumizi chako kwa kutumia gunzi. Kigugumizi kushnei. Katambe tena. Na wewe wako nisumbue mimi. I am a teacher of your nidhamu. Yes, I am.